Nyamaza, akamwambia Musa, nyamaza, utaona wokovu wa Bwana utakapofanya juu ya maisha yako. Asubuhi njema ya leo nataka nikwambie usiogope, usiogope, usiogope. Maana Mungu yuko pamoja na wewe unapotoka, unapoingia Kariakoo, Mungu anakuangalia. Maandiko yanasema katika Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 30, maandiko yanasema anajua hata idadi ya nywele zetu, anajua hata idadi ya nywele zetu. Sasa kama Mungu anajua idadi ya nywele zako, sembuse biashara ambayo unaifanya, sembuse familia ulionao, sembuse mtoto ulionaye, sembuse kazi ambayo inakuzunguka, sembuse environment ambayo inakuzunguka. Sasa Mungu anamwambia mwanadamu usiogope, zaidi ya mara 360 katika Bible. Na sisi leo asubuhi njema ya leo tunataka tuje kuambia usiogope, maana yupo Mungu ambaye anawaza mawazo mema sana kuliko vile anavyowaza mwanadamu. Yeremia 11 mstari wa 29, maandiko yanasema na yajua sana mawazo yanayozaa wanadamu, asema Bwana, ni mawazo ya amani na faraja, kuwapa tumaini katika siku zao za mwisho. Sometime unakosa tamaa, sometime unaona giza mbele yako. Let me tell something, beba mkaze karako. Kwa asubuhi njema ya leo na Ijumaa karimu ya leo, tambua kwamba asubuhi njema ya leo neno usiogope iko zaidi ya mara 360 katika kitabu. Kwa hiyo ni zaidi ya mwaka mzima. Kila siku Mungu anakuambia usiogope. Kila siku anakuambia usiogope. Kila day anakuambia usiogope. Na sisi asubuhi ya leo tunakuja kuambia usiogope, maana injili ni habari njema. Apostle Paulo akasema katika Warumi 1 na ule mstari wake wa 16 akasema sitaionea haya injili, maana injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwa maisha ya mwanadamu. Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwa maisha ya mwanadamu. Sio zidi kubarikiwa mkasa kwa wewe ambaye Mungu amekupa uwezo, mifupa yako kaiweka kwa imara. Sio kila mwenye miguu amebarikiwa kutembea, na unapotembea usiwe na kiburi. Sio wote ambao wana miguu wamebarikiwa kutembea. Wengine na macho hajabarikiwa kuona, wengine na midomo hajabarikiwa kufunua. Kwa unapopewa kufunua mdomo, funua mdomo kwa akili, ukitambua kwamba utatoa jawabu ya maneno utakayoongea. Kila kitu Mungu amekiweka kwa kusudi. Hata yule ambaye hajampa kufunua kinywa ameweka kwa kusudi. Siku moja Yesu alikuwa katika sehemu moja, katika kitabu cha Yohana sura yake ya 9, akakutana na bwana mmoja ambaye alikuwa ni kiziwi na kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, Yesu, je, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu